Kati ya tarehe 20 na tarehe 22 Juni mwaka 2017, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli amefanya ziara ya kikazi ya siku tatu katika mkoa wa Pwani. Ilikuwa ni ziara ya kwanza katika mkoa huu unaopakana na mkoa wa Dar es Salaam tangu Mheshimiwa Rais Magufuli achaguliwa na Watanzania kuwa rais wa awamu ya tano ya serikali katika nchi hii. Ziara hii ilijumuisha shughuli kadhaa zikiwemo mkutano wa hadhara uliofanyika katika uwanja wa Bwawani katika mji wa Kibaha, uzinduzi wa viwanda, kutembelea miradi mikubwa na uzinduzi wa barabara ya Bagamoyo Msata yenye urefu wa kilomita 64. Kipindi hiki kitajikita katika masuala ya viwanda vilivyozinduliwa, kuwekwa jiwe la msingi na kutembelewa na Mheshimiwa Dr. Magufuli katika ziara hii ambayo kwa hakika imeonyesha mwanga wa uhakika katika safari ya mafanikio ya Tanzania ya viwanda ambayo Mheshimiwa Rais Magufuli mwenyewe amewaahidi wa Tanzania kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Kazi ya kutembelea viwanda ikaanza katika siku ya pili ya ziara yake, ambapo kwanza Mheshimiwa Rais Magufuli amezindua kiwanda cha kutengeneza vifungashio cha Global Packaging Tanzania Limited kilichopo katika eneo la viwanda Kibaha, ambacho kina uwezo wa kutengeneza mifuko ya sandarusi 53,000 kwa siku kwa ajili ya kuhifadhia mazao. Kiwanda hicho kinamilikiwa na Mtanzania Joseph Otieno Wasonga, kimeajiri watu 110 na kimejengwa kwa gharama ya takriban shilingi bilioni 8. Akiwa hapa, Mheshimiwa Rais Magufuli akapongeza uwekezaji uliofanywa, uongozi wa mkoa wa Pwani na Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji kwa kusimamia utekelezaji wa sera ya ujenzi wa viwanda, lakini akajibu kilio cha wenye nia ya kujenga viwanda kukwamishwa na urasimu kutoka kwenye mamlaka za serikali zinazotoa vibali vya ujenzi wa viwanda ikiwemo Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC.
Hili swala la kupata vibali tumeliona na tumeanza kulishughulikia. Saa nyingine wawekezaji walikuwa wakinyimwa vibali kwa sababu ya rushwa tu. Nenda ukatafute kibali cha OSHA, juu na OSHA nini, kibali cha NEMC, kibali cha TBS, kibali cha kadhalika. Vibali vimekuwa vingi mno. Nataka niwaombe Watanzania wenye nia ya kuwekeza, wenye nia ya kuwekeza viwanda, wewe anza kukijenga kiwanda, halafu nimuone huyu atakaye kunyima kibali. Wewe ukiona kiwanda kinafaa kujengwa pale, anza kujenga, kwa sababu kiwanda sio lazima kiwe kikubwa. Hata ukijenga kiwanda cha size ya meza hii, ni kiwanda mradi kina produce. Sasa mpaka NEMC mpaka nini? Kwanza vile vibali vya NEMC nimevifuta, havijafutwa hivyo vya makodi, vimefutwa kwenye budget, kwenye budget hii, kwa sababu niliona pale nikasema hii futa. Na bahati nzuri jana wabunge wamepitisha budget. Tunajichelewesha mambo mengi. Kwani kiwanda hili likifanya hapa lina affect nini mazingira hapa? Ardhi wala haikutengenezwa na NEMC. Kwa hiyo ninawaomba Watanzania wenye nia ya kujenga viwanda, kwa sababu vina impact kubwa katika uchumi wa nchi yetu, jengeni. Ukiona kibali kimechelewa, wewe anza kujenga. Wakikuzuia, nenda kwa waziri au kwa wakuu wa mikoa. Mimi na uhakika watatoa haraka.
Kiwanda cha pili ambacho Mheshimiwa Rais Magufuli amekizindua ni kiwanda cha kutengeneza matrekta 2400 aina ya Ursus, mradi ambao utagharimu shilingi bilioni 55, na matrekta hayo yatasambazwa nchi nzima kwa ajili ya kuboresha sekta ya kilimo. Mradi huu unamilikiwa na serikali ya Tanzania kwa asilimia 100 na utazalisha matrekta ya aina 6 yenye nguvu tofauti za kuanzia horsepower 50 hadi horsepower 85.
Mheshimiwa Rais Magufuli akaelezea kufurahishwa na mpango kamambe ulioelezwa na Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Mheshimiwa Charles Mwijage wa kuhakikisha eneo la viwanda Kibaha linazalisha matrekta hayo, linazalisha pia aina nyingine ya magari na mitambo kwa manufaa ya nchi.
Kwenye eneo hili lenye ekari 200 tunataka kuleta viwanda vya nguo, tunataka kuleta viwanda vya kuunganisha magari. Tata ameshakubali yale mabasi mazuri ya China kama ya Shabiby yatakuwa yanaunganishwa hapa. Mheshimiwa Rais, ni kwamba katika bajeti ya mwaka unaokuja nimepewa pesa za kutosha za kuweka miundombinu wezeshi na ile saidizi ili eneo tutaweza kulilevel vizuri. Lakini niwaeleze wana Kibaha jambo ambalo naibu balozi amelizungumza kwenye lugha ambayo hamkuielewa vizuri. Anasema nataka kutusaidia kushirikiana na sisi ili siku zinazokuja zisizozidi miaka miwili hakuna mtu atalima kwa jembe la mkono. Jembe la mkono litapelekwa kwenye makumbusho, hata vifaa tiba vitatengenezwa hapa. Orodha ni ndefu. Nilipoona kuna mashaka nikachukua kitabu changu ambacho nikiweka kwenye bajeti, wabunge wakashangilia, nikamkabidhi mlinzi wa Irani Mheshimiwa Comrade Polepole kwamba aangalie. Ukisoma kile kitabu ukibadilisha title, ukaondoa budget, ukaandika maendeleo ya viwanda Pwani, utakuwa hujakosea, kwa sababu viwanda vyote viko Pwani.
Miradi ya NDC mara nyingi huwa inakwama kwama, lakini kwenye hili napenda niwapongeze. Yale mawazo mabaya yaliyokuwa yananijia ya shetani kwa NDC sasa ninayabadilisha, kwa sababu nilikuwa nafikia mahali kwamba kwa nini NDC iwepo? Ukienda kwenye machimbo kule ya mkaa wa mawe, mradi ule ni wa ovyo, waliohusika ni NDC. Ukigusa kila mahali kuna NDC. Sasa NDC naona hii ni mpya, nawapongeza. Sasa msirudi nyuma mkanirudishie yale mawazo ya shetani niliyokuwa nayo juu ya NDC. Sasa tuwe na NDC mpya yenye kutoa matunda. Kwa hiyo makamu mwenyekiti, nakupongeza. Anzeni sasa kubadilika. NDC liwe shirika kweli la taifa. Haya mawazo mazuri uliyoyataja ya kuasembo mabasi, ya kuasembo magari makubwa makubwa, na sasa hivi matrekta na yawe yanafanyika hapa Kibaha, kwangu mimi ni faraja kubwa, na nina uhakika hata kwa wananchi wa Kibaha na Pwani kwa ujumla ni furaha kubwa, na kwa Watanzania, kwa sababu mmetengeneza ajira. Kwa hiyo nawashukuru, twende kwa spidi hii.
Kiwanda cha tatu ambacho Mheshimiwa Rais Magufuli amekizindua ni kiwanda cha chuma cha Kilua Steel Group kilichopo Mlandizi, ambacho katika awamu hii ya kwanza kina uwezo wa kuzalisha tani 500,000 za nondo kwa mwaka, na awamu ya pili kitaongeza uzalishaji hadi kufikia tani 1,200,000 kwa mwaka. Balozi wa China hapa nchini Mheshimiwa Dr. Lu Yongqian amesema kiwanda hicho kinachomilikiwa na Mtanzania Bwana Mohamed Said Kilua kwa asilimia 51 na asilimia 49 zikimilikiwa na mwekezaji kutoka China ni mwendelezo wa uhusiano na ushirikiano mzuri uliopo kati ya China na Tanzania. Mahali hapa Mheshimiwa Rais Magufuli amempongeza mwekezaji mzalendo Bwana Mohamed Kilua kwa kuunga mkono mpango wa viwanda na kutoa wito kwa wafanyabiashara wengine nchini kujitokeza kuwekeza katika viwanda bila kujali ukubwa wa viwanda hivyo, na pia akatoa wito kwa mamlaka zinazohusika hapa nchini kuhakikisha viwanda vinavyojengwa vinatumia malighafi za hapa hapa nchini, kikiwemo kiwanda hicho ambacho kinapaswa kutumia chuma kutoka Mchuchuma na Liganga badala ya kuingiza chuma kutoka nje ya nchi.
Lakini katika maelezo nimeambiwa kwamba vyuma hivi vyote material, yani raw material, inaagizwa kutoka nje. Nafikiri inaagizwa kutoka China, nyingine inaagizwa kutoka Brazil na Marekani. Kwa hiyo wanaagiza chuma huko, wanakuja kutengeneza hapa. Sasa hiyo ndiyo challenge nataka niiambie Wizara ya Viwanda. Lakini niwaambie pia wawekezaji, Tanzania tuna chuma. Ukienda Liganga kule na Mchuchuma tuna chuma. Kwa nini tukaagize chuma kutoka Brazil mbali kule?
Tukaagize chuma kwenda mpaka China, mbali hivyo, wakati Liganga na Mchuchuma iko hapa jirani tena nchini Tanzania, na ina chuma ambayo imejaa kule. Hiyo ndiyo nataka ndugu zetu wawekezaji wa China pamoja na Wizara ya Viwanda na Biashara na wahusika wote wakune vichwa vyao. Nimekuja kuwapongeza, lakini nawapongeza mkakune vichwa.
Aidha, akiwa kiwandani hapo, Mheshimiwa Dkt. Magufuli ametoa wito kwa wamiliki wa viwanda hivyo kujali maslahi na usalama wa wafanyakazi waliowaajiri. Amezitaka benki hapa nchini kujielekeza kufanya biashara na wananchi kwa kukopesha mitaji wafanyabiashara na wajasiriamali badala ya kutaka kufanya biashara na serikali pekee.
Na niwaombe ndugu Kiliua, angalia sana masilahi ya vijana hawa wanaofanya kazi, kwa sababu saa nyingine huwa inatokea hasa sisi wenye mali tunawasahau wanaotufanya tuwe na mali. Tunawafanyisha kazi, na kazi hii ni very risky, kwa sababu production ya ile gesi lazima kuna carbon monoxide ambayo inakuwa produced. Kwa hiyo ni lazima pawe na protection katika afya zao, lakini ni lazima masilahi yao yawe mazuri. Ila napotoka hapa, ninyi mmetengeneza hela huku na wao wafaidike kwa njia moja au nyingine, na hicho ndicho tunakihitaji katika maendeleo ya Watanzania wote. Na ndiyo maana siku zote nimekuwa nikisimama mbele ya Watanzania wanyonge maskini. Tena hao ndio wanasimamaga kwenye jua kwenda kupiga kura. Na ndiyo maana ni lazima niwasemee, kwa sababu nina wajibu wa kuwasemea. Ninajua leo wamependeza, lakini si kweli kwamba wanavaga kofia kila siku. Mimi ninajua wamevishwa leo kwa sababu ninakuja hapa. Hata viatu vya moto wamevikwa leo kwa sababu nimekuja hapa. Na kwa mtu aliyekivaa kiatu siku hiyo utamjua tu hata mwendo wake anapotembea. Kwa hiyo msifanye hivyo kwa kuwafurahisha viongozi. Twende kwenye originality. Kama leo mmewavisha, iwe kila siku, hilo ndio liwe jukumu lao. Na hizi nguo hawatakiwi kununua, lazima ziwe provided free kwa ajili ya afya yao.
Katika siku ya tatu ya ziara yake mkoani Pwani, Mheshimiwa Rais Magufuli akaanza kwa kutembelea kiwanda cha kutengeneza dawa za viuadudu cha Kibaha ambacho kimejengwa kwa ushirikiano wa serikali ya Tanzania na Cuba kwa gharama ya dola za Marekani milioni 22.3 kwa lengo la kuzalisha dawa za kuangamiza viluilui vya mbu na kutokomeza ugonjwa wa malaria. Akiwa kiwandani hapo, Mheshimiwa Rais Magufuli akaiagiza Wizara ya Fedha na Mipango kutoa shilingi bilioni 1.3 kwa ajili ya kununulia lita takribani 100,000 za viuadudu zilizokwama kiwandani hapo kutokana na halmashauri za majiji, manispaa, miji na wilaya kutozinunua, na ameelekeza kuwa halmashauri zote zitakazopangwa kuchukua viuadudu hivyo ziwe zimechukua kabla ya mwisho wa mwezi Julai mwaka 2017.
Ninatoa maagizo kwa Wizara ya Fedha
Give you a direction to the Ministry of Finance.
wachukue bilioni 1.3 ziletwe hapa kwa ajili ya kulipia haya madawa.
3 billion and bring it to the factory.
Halafu kitakachofanyika, kila halmashauri ya wilaya ije ichukue stoko yake ya madawa hapa,
Do this yes, the money here. And every municipal collect their stock from here.
na mimi nitazikata fedha halmashauri zote huko huko kutoka hazina.
Then you deduct the money from the municipal
Na kwa sasa hivi halmashauri ninyi msihangaike wala kuziomba halmashauri.
and don't
Mtakapokuwa mnatengeneza madawa ya kutosha, mnaiambia ofisi ya TAMISEMI ambaye mimi ndiyo kiongozi wao, ninawapa hela, ninakata huku kwingine.
trouble yourselves with the municipal. Just tell the ministry and they give you the money and they will collect the
Kwa hiyo huo ndio utaratibu. Hizi fedha bilioni 1.3 za madawa mlionayo,
1.3 billion of signed here.
ndani ya wiki moja mtakuwa mmeshazipata zote.
In 1 week's time you will receive the money.
Lakini sasa Mtengeneze madawa yenye quality.
Produce more
Msije mkatengeneza madawa ya kuchakachua, kwa sababu mmeshajua biashara ipo.
Don't produce quality products.
Nataka kweli nifuatilie katika kipindi cha muda fulani nione wagonjwa wa malaria wamepungua kwenda hospitalini,
Monitor within a period of time that the malaria patients have decreased.
kwa sababu lengo ni kuondokana na gharama tunazozitumia sisi kama serikali
The aim is to cut down cost we are spending in fighting malaria.
kwa ajili ya gonjwa la malaria. Na ikiwezekana siku moja tufike tuone Tanzania hakuna malaria.
One day that
Mwanga wa mafanikio makubwa katika ujenzi wa viwanda ukiwa unazidi kumulika, Mheshimiwa Rais Magufuli akaweka jiwe la msingi katika kiwanda cha kusindika matunda cha Sayona Fruits Limited kilichopo katika kijiji cha Mboga wilayani Chalinze, ambacho kikikamilika kitakuwa na uwezo wa kusindika tani 300 za matunda kwa siku, kuajiri wafanyakazi 800 na kuwanufaisha wakulima 30,000. Kiwanda hicho kinajengwa na Mtanzania Subash Patel kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 120.
Watanzania wote tukiunga mkono Mheshimiwa Rais, tutaweza kufikisha Tanzania ya viwanda. Hii sio hadithi. Na sisi kwenye kampuni yetu ya Motisun Holding, Mheshimiwa Rais, katika mwaka huu na mwaka wa kesho tutafungua viwanda 7, ikawa mojawapo ni ya Sayona Fruits. Tuna viwanda vingine visita, nyingine Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa akitutengenezea barabara tutaanza ujenzi. Kuna ujenzi mwingine itaanza mwaka wa kesho, na ya Mwanza inasubiri Mheshimiwa, siku ukienda Chato kupumzika ufungue kiwanda kile cha Sayona Drinks, iko tayari. Na hapa ufanye kama ni nyumba yako ya pili. Shauri sisi ni watani wako, na kuwa jirani na sisi itakuwa ni kitu kizuri sana.
Mheshimiwa Dkt. Magufuli amempongeza mwekezaji huyo kwa kazi kubwa anayoifanya na anayoendelea kuifanya kupitia mpango wake wa kujenga jumla ya viwanda 7 katika maeneo mbalimbali hapa nchini, na akamwagiza Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Mheshimiwa Charles Mwijage kuwanyang'anya viwanda watu wote waliouziwa viwanda na serikali na baadaye kuvitelekeza ili wapatiwe wawekezaji wengine wanaoweza kuviendeleza.
Wale waliopewa viwanda miaka ile kwa kuuziwa kwa bei ya che, tukitegemea kwamba vile viwanda vitaendelea kufanya kazi, na kwa sasa hivi wamevitelekeza hivyo viwanda, havifanyi kazi na actually havipo. Usiwe na kigugumizi wala usiangalie sura, wanyang'anye. Wale wawekezaji wenye nia ya kujenga viwanda wapewe. Kiwanda sio mwanamwali wa kumtunza ndani, kinatakiwa kifanye kazi, kitoe ajira na serikali ipate mapato. Kwa hiyo natoa wito kwa wale wote waliopewa viwanda wamekaa navyo kama sanamu, wajiandae kuvirudisha. Na mimi nakwambia waziri, kwenye hili tumia nguvu zote, hata kama ni kuwaweka ndani. Akishatoka kule atakuta kiwanda kimeshachukuliwa. Kuna viwanda vingi tu, ukienda pale Morogoro ni aibu. Nenda kule Mwanza, palikuwa na kiwanda cha Mwanza Tanneries kinatengeneza ngozi zinauzwa duniani kote. Miaka yote tangu yule jamaa pewe, hakuna chochote kinachofanyika. We can't go that way.
Kiwanda cha mwisho kukizindua kabla ya kumaliza ziara yake mkoani Pwani ni kiwanda cha kukausha matunda cha Elven Agri Company Limited kilichopo katika kijiji cha Mapinga wilayani Bagamoyo, ambacho kina uwezo wa kukausha tani 60,000 za matunda kwa mwaka na kimewekezwa na mwekezaji Mtanzania kwa gharama ya takriban shilingi bilioni 26.4. Akiwa kiwandani hapo, Mheshimiwa Rais Magufuli amesema serikali yake haitatoa fidia kwa watu ambao wanadai kulipwa fidia kutokana na maeneo yao kuchukuliwa ili kupisha mradi wa ujenzi wa eneo la bandari na viwanda la Bagamoyo, na ameagiza watu waliofanya njama za kulipwa fidia wakati hawakustahili fidia hizo warudishe fedha mara moja kabla hatua za kisheria hazijaanza kuchukuliwa dhidi yao.
Mheshimiwa Mbunge, kawaeleze ukweli huu. Ukienda ukawaeleza kwamba wanaletewa fidia, watakuuliza mwaka 2020.
Kawaeleze ukweli huu, na huu ndio ukweli, na msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Sitatoa hela ya fidia. Watakao kuja kujenga viwanda ndio watoe fidia. Kwa nini tunawazuia? Kwani wananchi hawa hawataki fidia wao? Tuna kiherehere gani sisi serikali ya kuwahi ndio tunajua kupima mno wa fidia? Waache wawatwange. Ndio biashara hulia. Viwanda vyote nilivyozungukia mkoa wa Pwani, hakuna mahali palipolipwa fidia na serikali. Nimefungua kiwanda cha nondo, kinatoa matani ya nondo. Serikali haikulipa fidia. Mwekezaji yule alichukua heka 50 mwenyewe akalipa, akawalipa wananchi. Waliolipa wananchi pale wamejenga majumba mazuri mazuri. Fidia tutakayoilipa serikali sisi inawezekana tutakudhulumu. Kwanza bei ya fidia huwa inabadilika kila mwaka. Assessment mlifaniziwa miaka 5 10 iliyopita, halafu ulipo fidia leo, ardhi yako haina thamani. Ardhi ikishakaa miezi 6 inabadilika thamani yake. Kwa nini upewe bei ya nyuma? Ninawaeleza ukweli, sitaki niwadhulumu ndugu zangu. Mkilipwa fidia hapa mtalipwa ya miaka 10, 5 iliyopita. Mtakuwa mmeibiwa na serikali. Mwizi ni mwizi tu, hata kama ni serikali inaweza ikawa jizi kwa ajili ya wananchi wake wa chini. Mwizi hana alama. Hana alama. Kuiba maana yake ni kudhulumu mali ya haki ya mwingine badala ya kumpa uhalali wake. Sasa hivi tukiamua tunalipa, tunawalipa kwa bei ya miaka 6 7 iliyopita. Hiyo ndiyo bei yake. Nimejaribu kutoa elimu hii ili ndugu zangu watani zangu muelewe. Sasa inawezekana labda nimewakwaza, lakini nimeamua nimewape ukweli, kwa sababu ukweli utabaki kuwa ukweli na ukweli utasimama kama ukweli. Kwa hiyo ukishaenda pale unaweza ukasema tena kuna kaburi hata la babu yangu, bei ya serikali ni 75,000. Wewe mwambie nataka milioni 5, milioni 10 kuhamisha hili kaburi. Kuna mizimu ya Kikwere ukigusa hapa kiwanda hakitazungusha mashine zake. Itabidi alipe. Asipolipa atapazunguka pale na wewe unakaa kiwandani. Kwa hiyo ndugu zangu, nimeona hili ni pia niliwaeleze, ila kwa wale waliochukua fidia, orodha yao ninayo, wayaachie maeneo yao, kwa sababu atakapokuja tu mwekezaji nitamwambia nakaangalia pale, ninaangalia eneo mtu aliyekula fidia, hata kama amehama, nitapeleka magreda, nitabomoa, wala sitatoa notice, kwa sababu walikula cha serikali, lazima waliwe. Msemo wa mzee Kikwete ninaukumbuka. Lakini kwa wale sasa ambao walichukua hizo hela na hawana hata eneo, wale wazirudishe hela kwa usalama wao, na waanze kuzirudisha kuanzia kesho. Kama unajua ulichukua hela na huna hata eneo na ulizitumia labda hata kujenga nyumba mahali fulani, nenda ukaviuze haraka, urudishe hiyo hela ya serikali. Wala hatuhitaji eneo ukatutafutie eneo lingine. Ulichukulia hela hizo kwenye eneo la Mapinga, lazima tuwe na eneo la Mapinga kwenye ploti hiyo hiyo uliyoandikishwa nayo. Wala usiende ukanunua kwa mtu mwingine ukamdanganya ukatupeleka kwenye ploti ambayo sio yenyewe. Hiyo ndiyo message yangu.
Hayo ndiyo yaliyojiri katika ziara ya kikazi ya siku tatu aliyoifanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli mkoani Pwani kati ya tarehe 20 na 22 Juni mwaka 2017.
Ziara hii imeleta matumaini makubwa juu ya mafanikio ya utekelezaji wa sera ya ujenzi wa viwanda, kwani viwanda vikubwa 6 alivyovitembelea, kuzindua na kuweka jiwe la msingi ni kati ya viwanda zaidi ya 371 vinavyojengwa mkoani humo, vikiwemo viwanda vikubwa zaidi ya 80 ambavyo licha ya kuchangia pato la taifa vimezalisha ajira kwa wananchi. Hadi hapo tumefikia mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo. Asante kwa kuwa mfuatiliaji wa makala za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia vyombo mbalimbali vya habari na mitandao ya kijamii. Kipindi hiki kinapatikana pia kupitia tovuti rasmi ya Ikulu ambayo ni www.ikulu.go.tz, ama waweza kwenda moja kwa moja kupitia YouTube channel ambapo wewe mtazamaji unaweza kukitazama kupitia simu yako ya mkononi, kompyuta ama kifaa chochote cha kielektroniki kinachoweza kutembelea mitandao. Kwa niaba ya timu nzima ya kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu, mimi ni Gerson Msigwa.